Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady ya akiwa ametembelea campus yake moja ya Durban campus katika chuo chake cha Brooklyn City College.
Tajiri. Okay. Okay. Mwanamke huyo ana hela jamani. Licha kwamba Kimambi anamchukulia kwamba naweza nikakinunua hicho chuo chako nikakichoma moto just for fun. Yaani anakwambia ni huna pesa. Eh? Hizo ni story ambazo tunazisikizaga zamani, kwa nasikia mara 50 Cent alinunua gari jipya milioni 500 akaichoma pale pale. Alafu mwenzake tena si akachukua si magunia ya pesa akachoma. Akasema hivi serikali kwa imeangalia hivi kabisa anachoma pesa. Kwa sababu ukichana tu pesa tu kwanza ukikamatwa na serikali umekwenda ndani.
Serious?
Yeah, ukikamatwa umechana pesa kimakusudi, manake wewe ni zaidi ya muuaji. Kwa hiyo una kesi nzito ya kujibu.
Kwa hata mimi sasa hivi hapa nikisha choma.
Ukichoma pesa yani zile labda kwa bahati mbaya kwamba jamaa
Of course, hii tena serikali ya Tanzania kwenye hela iko makini. So hata kutupa tu chini mwanangu ilisema hamna.
kurusha hela si chini si nini, heshimu.
Japokuwa zinaokotwa lakini wanasema hapana hiyo.
Hapana. Ikabidi ziwe kwenye kuna vifaa maalum na watu waliheshimu mpaka yani pote mpaka vijijini, asivyo kuna shule ambayo mtu anamchapa hela anarusha chini anaonyesha umwamba. Weka kwenye kibakuli hata. Sio unaonyesha umwamba unarusha chini pa ta, unasambaza
Lakini kuna wachache vichwa ngumu.
Hao si kuweka ndani, sukuma ndani wote hao. Kwa Zari Boss Lady bana ana pesa. Licha ya kuwa kwamba eti zile mali si ni nini si wanasemaga, lakini Zari ana pesa jamani. Ana pesa. Yaani unajua mtu kuwa na miradi ndio maana sio kwamba yani nyinyi wote mnaomwamini Mange Kimambi kwa kweli, yani mimi naona tu ni wajinga. Kwa sababu anaona sasa ni mimi. Yaani mimi kweli ni kushindwa kununua kibegi, si kimkoba cha milioni 5 mimi. Kama nimeweza kununua Bentley, Kama nimeweza kununua Benz, nimeweza kununua Range.
Mwanangu naongea kwa machungu.
Ya, kwa maana ni halali, yani unajua mwanamke wewe ni mpaka kutuambia sisi ni wajinga, yani anajiamini, anaweza hata ukimfungulia kisa anatufunga. Kwamba sasa eti wananicheka mimi siwezi kununua kimkoba cha dola 5,000 mimi. Yaani hela ndogo sana hiyo. Kwa sababu ana pesa bana. Mange Kimambi japokuwa anamkosoa nini nini, ana maisha magumu, ameenda kununua kihoda kwenye LV store, amenunua sika wallet kadogo. Lakini mwanamke pia ana pesa. Ukiangalia tu yani yeye ndo boss. Yani unajua kikubwa anachodhani kuja kumappreciate ni kwamba yeye ndo bosi, hata kama zile mali ni za kulisi, lakini asilimia nane zimiliki ni yeye na watoto wake. Yeye na watoto wake. Mtoto wake unakuta sometimes vitu vingine havijui. Kama mama akiwa na akili za ajabu ajabu, kwa sababu kwamba mtoto ashakabidhiwa mali. Kuna baadhi kipindi hiki hajakabidhiwa mali kwa rasmi kwa tembea kwenye ofisi, yeye akawa anapiga pesa.
Nipige hela.
Mimi nitakuwa napiga hela, nafanya hiki na hiki, nafungua kabla kangu na mimi. Siku dogo akisema kwamba si nini, na mimi na kabla kangu kanaitwa kwa jina fulani hivi. Nampa mtu mwingine anakuwa anasimamia, mimi nitakuwa napiga pesa mdogo mdogo. Lakini Zari ana hela bana, lazima tum appreciate mama huyu.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Durban yayokyezza obudde ne busulawo bususi.
The hustlers.
Balaba Durban office. Oh, thanks. It's hot. Bring the fan.
I'll bring it now.
Yeah. Because there is so much potential with this branch.
With your support, we'll
And with 2 years back having, COVID and students dropping out, parents not having jobs, retrenchments, Our numbers dropped, but this year it looks good.
Yes,
If you can really push this branch, everyone is going to be happy.
If you still remember my message, what I said to you in 2021 January, I said to you that if God said this branch is going up, it will go up.
Yeah. It will go up. It will go up.
But if it's not our year, that was what I told him.
Yeah, true.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona hapo hivi yuko na wafanyakazi wanampa just maelezo ya hapa na pale kuhusiana na hiyo branch ya Durban ya huko South Africa.
Okay. Nakwambia inazidi kukua.
Of course pesa ipo mwanangu, inawezekana eti, ila kama Mange Kimambi inawezekana kaka pia na pesa eti.
Pesa kwa Mange Kimambi tu. Unajua mimi naamini pesa mtu akiwa akiniambia mimi na mradi, ndio maana ukiniambia mimi kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond nani ana pesa, na mmoja ameenda kwa Diamond kwa sababu kuna investment ambazo naziona Diamond hiki ni cha kwake, ana hiki na hiki na hiki. Hapo unasema huyu jamaa anakuwa na pesa. Lakini mtu ambaye yupo low key, sasa kuna watu ambao wana pesa lakini vitu vyao hawaja expose, hawajavionyesha, lakini ana pesa.
Si ni kama vile wanasema eti nani Mo Dewji na nani na Bakhresa. Kwamba eti wanasema eti Mo Dewji anaweza akawa anazidiwa pesa na Bakhresa ila ni kwa sababu Bakhresa hatangazi utajiri wa.
Baadhi ya vitu vyake. Ndio, siwezi kujua wale matajiri kuongelea maka sipendi kuongelea. Ongelea tu ambao kina Monde ambao tunaweza tukakabana mashati mimi. Kina ongelee Mo, ongelee Bakhresa wale wazee, mwachana nao wale. Tuongelee kina Harmonize kiasi kwamba tunakabana, yani mwanangu nini kwani mwanangu simtishe.
Kwa
Mimi na gari mimi maisha makali.
jamaa jamaa kashika.
Tuongea Bakhresa mtu anaanza tukakabana mashati.
Diamond naweza kapiga nikakabana naye.
Huyo yeye huyo tu yani hao age hao size tu hao hata pesa yani walizonazo nini tunaweza ukawavimbia, unajua kwamba sina pesa.
Mpaka kaza akadogo vipi?
Mimi huyo jamaa atakuwa na hela. Sasa unaongelea mabaresa unaanza kununua mandege yani wao nataka nianze
Kwamba yeye hana hata uwezo wa kusema akuwazie kwamba hivi akadogo atakuwa na hela kweli, wakati kwenye jina haumo katika vikao vya matajiri vya mwaka 2019
haupo. Hawaje kukuona. Haukuwepo 20 ukuhudhuria. Sasa huyu nani huyu? Weka ndani huyu.
weka ndani.
Funga.
Lakini Diamond anawaza kwanza.
Utakuwa na dogo, utakuwa labda utakuwa watu wa madini, wana viburi sana hao. Watu wa madini hao watakuwa wana viburi sana hao. Wanauza hata matanzanite hao. Anakuogopa.
Lakini Bakhresa anajua idadi ya madoni.
Hao wanajua na matajiri, yani wanafahamiana kwamba tumeshafika 14. Huyu dogo wa 14 ametoka wapi huyu? Huyu wa 14 sio jamaa kwaga kipindi chetu. Kweli nilimtabilia. Lakini sasa tuongelee tu hawa ndugu zetu hawa wadogo wadogo. Kina Zari ambao tunaweza kuamudu. Kwa Mange Kimambi anaweza kawa na pesa.
Alionyesha, lakini siku ile mwanangu
Sasa miama la Selcom.
wakasema eti njooni muone Kiwapi anamtishia bukubuku za
Buku. Lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa sababu zile kwa sio zile kwa notification za pesa ambazo zimeingia na wakati huo watu hawajaanza kulipia.
kulipia yeye.
Kwa maana yake zile kuna mitikasi zingine ambazo anazozipiga. Kwa huenda, lakini Mange kweli angekuwa na mabii. Huenda tusiseme sana, ibaki kwa tu siri. Maana tukiongea sana usiku kaumbuka mwanangu. Anaonekana ana pesa. Anaonekana ana pesa lakini Zari ana pesa zaidi. Zari yuko vizuri sana. Zari ana moto. Ana pesa sio poa. Usiombe kutwa na Bwana Pepsi. Japo ni za kusimamia lakini anasimamia, pesa ipo. Ni hatari mno.
Jamani, ila mimi kikubwa ambacho ningependa kusema, waje siku moja watuoneshe ile nanili benki, akaunti za benki zao, yani kuna shilingi ngapi, wafiche kila kitu ila waoneshe hii ni akaunti, hii ni kiasi cha pesa kilichomo.
Okay. Account. Sawa.
Mange Kimambi naye post.
Kwamba apost naye kwamba mimi
Kisema mmoja atasema mimi siwezi kushow off.
sitaki mambo ya show off. Cash kabisa, yani kila mtu kwenye account yake. Manga kwa tata hata na milioni 3. Au hela ni ngumu. Mimi nawaambia kama utani. Zikienda sana yani Mange Kimambi akijitahidi sana kabisa pesa anayomiliki Mange Kimambi. Yaani amechanganya makolokolo yote nini pike nini milioni 50. Zari kwa sababu yeye huku wanafunzi nini nini fresh. Ana vipesa. Kwa kwenye milioni 300, 400 humo anaweza kaa nazo kwenye account. Sasa Mange si mtikasi hatuzioni. Sasa hivi ndo ana app. Unajua mimi ukiwa na milioni 50 no stress. Huo yani unaona account yani pesa jamani tuonage tu hivi watu wana pesa lakini pesa ni ngumu. Tuweze yani pesa ni ngumu, sio poa, usiombe. Unasema huyu jamaa atakuwa na hela kumbe hana kitu chochote, yuko apecha alolo yani yuko zero zero. Wanatuaminisha tu ana pesa lakini hamna mambo, hakuna issue kama hiyo. Zari unajua analipa, anafanya kazi wengi kile chuo hicho.
Hata Mange Kimambi pia. Hata Mange Kimambi
Sikaanza sasa hivi wafanya kazi.
Mange Kimambi ndo mwaka huu kaanza, yani rasmi wafanyakazi anao nini, na sasa hivi fresh na wafanyakazi wengi. Zari wale wa vyuo wale. Sima kichuo cha mapolisi, yaani wale wafanyakazi wanataka bosi hela haijaingia. Vipi sasa mpaka sasa hivi? Unakuta na wafanyakazi kuliko hata Mondi. Zari the Boss Lady, wafanyakazi karibia hata 400, 500 wanamtegemea Zari. Alafu naye bosi wao anaga anachamba watu kinyama. Yani utaji tafuta hela.
Eti bosi wenu Ili awalipe.
Anachamba watu. Huyu ndo bosi. Bosi wetu huyo anawaandika. Ni hatari.